Wakati haya yanaendelea ni kwamba Simba jana wameketi kikao. Vikao kwa Simba vimekuwa ni vingi sana. Kubadilishana nafasi kumekuwa kwingi sana. Nini unachokiona msimu huu kwa Simba mara baada ya kuketi kikao na Magoli leo pia anaongea?
Kwanza nina hamu ya kujua malengo ya Simba ni yapi, mwenyekiti wao atazungumzaje, kujua wamejipangaje,
She, Simba sio KMC, malengo ya Simba ni kuchukua ubingwa
walini
wa ligi kuu.
watasema.
Kwa hiyo kuna Simba na malengo sana Tabora United.
Sijasema hivyo, wao watasema.
Ila sasa ni isha.
Kama ni hayo haina shida, siyakatai.
Timu zenye malengo nchini mbili tu.
Simba wanataka ligi kuu, wanataka kombe ya CRDB Federation, wanataka wavuke nusu finali klabu bingwa Afrika, wameishia hatua ya nusu ya robo kwa muda mrefu.
Ndio.
Wanataka kurudisha, in short wanataka kurudisha utawala ambao walikuwa nao.
Okay.
Haya ni malengo ambayo mimi nayadhani na wao wakija kuyasema kupitia Magoli hayawezi kuwa tofauti, sio hivyo? Lakini kwa sababu bado hatujajua atakuja kwa hamasa ipi, bado pia nina hamu ya kumsikia Crescentius. Lakini mimi niongee kitu kimoja, mtazamo wangu tu ambao si kwa ubaya, sio
Kwa ubaya lete mtazamo uone.
kwa ubaya. Mimi nina heshima sana kwa mzee Magoli kwa uzoefu aliokuwa nao na ni mzazi kwangu, amenizidi sana. Lakini nina heshima pia kwa viongozi wa Simba ambao wapo kwenye bodi, ni wakubwa sana kwangu na ninawaheshimu na juhudi zao za kutaka kuleta mabadiliko.
Mbona heshima nyingi sana Abisai bwana?
Mbona unataka uoga nayo hapa tupo kazini.
Mbona kama unaza wewe twende nyoka hapa.
Magoli akizingua nasema Magoli kazingua.
Relax, relax.
Atoshi Magori.
She vipi bwana wewe?
Relax, relax. Tulia, tulia.
She vipi mbona nitakutoa nje?
Tulia. Kwa hiyo sasa nachotaka kusema ni kwamba Simba wamekuwa na kawaida ya kuzungusha viongozi ambao wamezoea kufanya kazi Simba kwa muda mrefu.
Okay, sawa.
Changamoto ni kwamba wao wanashindwa kupata akili nyingine mpya ya kuleta mitazamo mipya kwenye timu.
Wazo, yani mawazo mapya. Okay, sawa.
Mzee Magoli yuko pale muda mrefu sana, anafanya na wale kazi muda mrefu. Madhara yake ni kuzoeana kwenye utendaji, kitu ambacho kinaangusha ufanisi.
Ndio ile nasema kocha hana ushawishi dressing room.
Yani
Ah, Magori hana mazoea hiyo.
Kazoeleka.
kwa sababu hiyo ukisema hiyo ya kocha, nakumbuka Zidane wakati anaondoka Madrid. Kuna sababu nyingine alizitoa mara Ronaldo kutaka kutoka, lakini mmoja alisema hii timu imefanya kila kitu, sauti yangu hii tena dressing room kuja kuambia washinde, na hizo anahitaji mtu mwingine au Jurgen Klopp, sijui unaelewa.
Haina nguvu. Okay.
Alisema bana, mimi nimechoka, naona hili group la players tumekaa nao, no, nadhani wanahitaji mtu mwingine, sio?
Yeah. Mtu mwingine ndio.
Yani kwa haya aliyokuwa Simba, haitakiwi tena kiongozi ambaye ameyaishi haya ana mawazo na haya mambo aje tena awaongoze tena, kwa sababu atakuwa anajadili haya mambo tena. Anatakiwa kiongozi wengine wenye njaa kali ya kufanikiwa ambao wana mitazamo mipya tofauti, ile ari.